Nitakupa njia tano ambazo unaweza kuzitumia kuacha tabia ambayo imekushinda. Kama una tabia yote ambayo imekushinda au una mtu wako karibu, kuna tabia ambayo anataka kuiacha, ameshindwa kabisa kuacha, karibu tuweze kujifunza pamoja namna ya kuziacha hizo tabia na kuweza kuboresha tabia nzuri ambayo itakuletea manufaa kwenye maisha yako. Njia ya kwanza ni micro habits. Nikisema micro habits namaanisha kwamba jenga tabia ndogo ndogo, jenga tabia ndogo ndogo. Tabia ndogo ndogo ndo zinajenga tabia kubwa. So ili uweze kuacha tabia ambayo huiwezi, jaribu kujenga tabia ndogo ndogo ambazo zitakuwezesha kuacha ile tabia kubwa, au jenga tabia ndogo ndogo ambazo zitakuwezesha kujenga tabia nzuri ili uweze kufikia kitu ambacho umeki plan au umekipanga. Kwa mfano, unataka kupungua uzito, umeweka plani yako ya kutaka kupungua uzito. Ili kuweza kupungua uzito, badala ya kuweka plani ya kukimbia kilomita 5 kwa siku, weka plani ya kukimbia dakika 5 kila siku, na ufanye hivyo kwa mfululizo, ufanye hivyo continuous. Unapofanya hivyo continuous, itakusaidia kuweza kupungua uzito kirahisi. Unaweza ukawa unatumia muda mchache kufanya kitu kwa mara nyingi. Kwa hiyo huo muda ambao unatumia mchache kufanya kitu kwa mara nyingi ndipo unapozaa matokeo. Kuna huyu kocha ambaye anaitwa Dave Brailsford. Huyu ni kocha wa timu ya baiskeli ya Uingereza. Yeye alijaribu kutumia hii 1% katika kuongeza ufanisi kwenye timu yake. Aliweka wachezaji wake, akajaribu kuwatrain na kuwafundisha kila siku wao wanaongeza 1% katika ufanisi wao wa uendeshaji wa baiskeli. So ikamsaidia hata mwisho wa mashindano ya Olympic timu yake ikaweza kupata medali ya dhahabu. Yes, so hiyo ni kanuni ya 1%. Kuliko kuanza na vitu vikubwa kila siku, hakikisha unatimiza, unaongeza 1% kwenye maendeleo yako. Kama wewe ni mchezaji, ongeza 1% katika uchezaji wako. Kama wewe ni mwanafunzi, ongeza 1% katika wanafunzi wako. Fanya kwa 1% zaidi ya jana. Kama wewe ni mwalimu, fundisha 1% zaidi ya jana. Okay? Kuliko kuweka asilimia kubwa alafu unashindwa kuzitimiza. Kwenye huo mfululizo wa 1% moja kwa mwaka ambao ni siku 365, tunapata asilimia 38.5. You see? Kwa hiyo asilimia 38.5, na hapo umefanya tu kwa 1%. Kiongeza kila siku ukiwa unaongeza, labda leo nimefanya 1% kwa wiki nzima, wiki ijayo nitafanya 2%. Unaona matokeo yako yatakuwa ni mazuri mazuri. Kitu cha tatu ni kuvunjavunja malengo yako, kuyaweka malengo yako kuwa madogo madogo. Lengo kubwa unalivunjavunja kuwa malengo madogo madogo. Mfano, unataka kupungua kilo 10 ya uzito. So ili kupungua hizo kilo 10, hauwezi ukapungua kilo 10 kwa siku moja. Vunjavunja malengo yako kuanzia malengo makubwa mpaka madogo. Vunja vunja, kwa mfano, labda kila siku nitakuwa nafanya mazoezi kwa dakika 5, kila siku nitakuwa nakula mlo huu na huu na huu, kila siku nitakuwa, yani yavunja yale malengo makubwa yawe katika malengo madogo madogo mpaka kwenye level ya siku na level ya masaa. Okay? Yes. Kwa mfano, unataka kusoma kitabu. Weka plan ya kusoma kitabu, labda nataka nisome vitabu 6 kwa miezi 6, au nataka nisome kitabu kimoja kwa mwezi. Vunja vunja hilo lengo la kusoma kitabu kimoja kwa mwezi kuwa malengo madogo madogo. Labda kila siku nitakuwa nasoma chapter moja ya kitabu, kila siku nitakuwa nafanya hivi na hivi na hivi, kila siku nafanya hivi na hivi na hivi, na ni saa ngapi nafanya hicho kitu. Hakikisha unakuwa specific na muda ambao unafanya hicho kitu. Okay? Yes. Kwa kuvunja vunja malengo kutakusaidia wewe kutimiza lengo lako kubwa kuwa malengo madogo madogo. Kuvunja vunja malengo kutaweza kusaidia lile lengo kubwa uweze kulitimiza kupitia malengo madogo madogo, ambapo malengo madogo madogo ndo yanazaa lengo kubwa. Nitoe mfano mwingine. Kwa mfano, unataka kufungua kampuni. Kufungua kampuni na huna mtaji, huna chochote. Vunja vunja ilo lengo la kampuni yawe malengo madogo madogo. Labda nitaanzia kwenye biashara, nitaenda kwenye biashara mpaka muda huu. Kila siku labda nitakuwa naifanyia kazi, nitakuwa naweka akiba kwa ajili ya kampuni yangu.
Kila siku nitakuwa nafanya hivi na hivi kwa ajili ya kampuni yangu. Ukifanya hivyo kwa mfululizo wa mwaka mmoja, baadaye lazima utaona matokeo ya kampuni yako ambayo unataka kuianzisha. Hata kama hutaona kampuni imetokea, lakini utakuwa na go ahead, utakuwa na uelekeo wa mahali ambapo unakwenda. Kitu kingine ni tengeneza mazingira ili kuweza kufikia malengo yako au kuiacha hiyo tabia. Kwa mfano, na tabia ya kushika simu baada ya kuamka. Unaweza kuacha hiyo tabia kwa kuweka simu mbali na wewe, mbali na kitanda. Unaweza ukaiweka mbali na kitanda, mahali ambapo unaweza ukaweka mezani na kusogeza vitabu ambavyo unataka uvisome na umelenga kuvisoma karibu. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza kabisa kukiona kitakuwa ni kitabu. Okay? So kikiwa ni kitabu, utachukua kile kitabu utaanza kukisoma. Umeona? Kwa hiyo hapo itakusaidia wewe kuacha hiyo tabia ambayo huitaki kiurahisi. Kwa hiyo jitengenezee mazingira, tengeneza mazingira ambayo yanakusaidia wewe kuacha hiyo tabia kuanzia kichwani mpaka kwenye mazingira yako ambayo unaishi, kwa sababu tabia ni imeanza akilini. Tabia ni mental issue. Kwa hiyo ili kuiweza kuiacha kiurahisi, jitengenezee kwanza mazingira ya kuweza kuiacha. Weka nia. Weka nia ya kuweza kuiacha hiyo tabia ambayo huitaki. Itakusaidia sana kwa sababu ukiweka nia na ukitengeneza mazingira itakuwa ni rahisi kwako kufanya. Okay? Yes. Njia nyingine ambayo inaweza kukuwezesha kuacha tabia ambayo huitaki ni habit tracking. Weka kumbukumbu ya vitu ambavyo unabidi uvifanye kwa ajili ya kuivunja hiyo tabia ambayo huitaki. Unaweza kutumia kalenda. Mimi natumia sana kalenda kwenye mambo yangu mengi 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 sana, hasa kalenda ya simu. Ile kalenda ya simu naiwekea alarm. Kwa hiyo ikifika siku fulani, tarehe fulani inanigongea alarm. Kwa hiyo inanisaidia kujua, kumbe hapa kwa huu muda na kwa siku hii natakiwa nifanye jambo moja, mbili, tatu. Kwa hiyo weka kiashiria ambacho kinaweza kikakusaidia kukukumbusha kuifanya tabia ambayo inaweza ikavunja hiyo tabia ambayo huitaki. Kwa mfano, unaweza ukaweka labda kila siku nataka niamke asubuhi, unaweza ukaweka alarm. Kila siku saa 11 asubuhi alamu yangu iwe inaita. Kila siku saa 11 asubuhi alamu yangu iwe inaita. Kila siku saa 11 asubuhi alamu yangu iwe inaita. Inavyokuwa inaita, inavyokuwa inaita bila wewe kuizima kwa muda hata wa wiki moja, baadaye tu utajiona umeshazoea kabisa kuamka. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha tabia, anza kufanya tabia ndogo ndogo ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kuwa mtu bora na kuiacha ile tabia ambayo huitaki. Na hii itakusaidia kuleta hata maendeleo makubwa na kuboresha tabia yako na mfumo mzima wa maisha yako. Je, ni tabia gani ambayo ungependa kuiboresha kwenye maisha yako na mwenendo mzima wa maisha? Karibu sana sana sana, na kama unataka kujiunga kwenye chaneli yangu ya Kimaarifa, usisahau kusubscribe na kulike na kushare, kuwashirikisha watu haya maarifa ili waendelee kujifunza zaidi na kuweza kuboresha maisha yao.